Hello, it's your favorite tutor, Goodluck Lwae.
Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel ya EzyPhysics, karibu sana. Ni siku nyingine tena tukiwa tunaenda kuzichambua topics za physics, na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na measurements. Huu ni msingi mkubwa wa practical za physics, hivyo nimeona vyema tukishare maarifa na ideas kuhusiana na measurement ili iweze kutusaidia kipindi tunafanya practical zetu na kipindi tupo kwenye career zetu ambazo zinahusisha physics. So twende pamoja. Tutakuwa na objectives tatu. Objective ya kwanza itakuwa ni the concept of measurement. Hapa tutaenda kuangalia measurement ni nini, definition, tutaenda kuangalia imetoka wapi, why measurement. Also number two itakuwa ni physical quantities. Hapo tutaenda kujikita na fundamental quantities, derived quantities, scalar quantities, vector quantities. Tutaenda kuziangalia hizo zote na tutajua utofauti wake pamoja na mifano ili tuweze kuwa familiar na hii terminology. Na lastly tutaenda kujifunza kuhusiana na basic equipments and their uses, kwamba tuna vifaa vingi ambavyo vinatusaidia katika measurement, hivyo tutaenda kuviangalia vyote. Concept of measurement. The word measurement is from a Greek word which is metron. Kumbe neno measurement limetokana na neno la Kigiriki ambalo ni metron, likiwa lina maana ya limited proportion. Kwa mfano tukikutana na swali linasema what is measurement? So tutajibu nini? Measurement is the process of assigning numbers and unit to an observed event, or is the process of assigning numbers and units to a physical quantity. Complete measurement is the one that have both number and unit. Kumbe vipimo vilivyokamilika ni vile ambavyo vina namba lakini pia vina unit. Kwa hiyo namba peke yake bila unit hiyo haiwezi kawa measurement, na unit peke yake bila namba hiyo haiwezi kawa measurement. Kwa hiyo namba na unit ndio zinaenda kuform measurement. Kwa hiyo a complete measurement kwa lugha rahisi tunaweza kusema measurement of physical quantity. Example, tuangalie huu mfano. Nasema kwamba when height of a table is measured and one of its dimension is found to be 10. Kwa hiyo kwamba meza ilipimwa na moja ya kimo chake kikapatikana kuwa ni 10. Hivyo basi hii 10 hatuwezi tukasema kwamba ni measurement kwa sababu haina maana yoyote. Hatuelewi kwamba hii 10 ni sentimita, ni mita, ni kilomita kwa sababu imekosa unit hapa. Ipo namba kama namba na hatuna unit. Kwa hiyo ilibidi iwe either 10 meter, 10 centimeter, 10 kilometer. Hapo tungesema hii measurement ni meaningful. It is located after the value. Kumbe unit inakuwa located after the numerical value. Kwa baada ya namba hapa ndipo inapofuatia the unit. Tofauti na kwenye Kiswahili au primary tulivyokuwa tunajifunza kwamba inaanza unit then inakuja namba. Huku ni different, inaanza namba then inafuatia units. Kwa mfano tukiangalia hii 553 hii hapa tunasema ni numerical value, and then hii km tunasema kwamba ni unit, as we can see here unit. Sasa tumeweza kuiangalia huko nyuma, tumekuwa tukiangalia unit unit. Tuangalie kwanza unit hichi ni kitu gani? Tunasema unit refers to the quantity of a constant magnitude which is used to measure the magnitudes of other quantities of the same manner. In physics, Measurements, kwenye masuala ya upimaji katika physics, hasa hasa tuna focus katika standard units. Sio units zote zinakuwa ni nzuri kuzitumia, lakini hapa tunaenda kudeal na zile units ambazo ni standard. Hapa tunaongelea kwamba International System of Units, au kwa kifupi tunaweza tukasema ni SI unit. Kwa hiyo tutaenda kujikita sana kuangalia katika SI unit rather than units. Lakini pia sio kwamba units zingine hazitumiki, zinatumika, lakini internationally tukitaka kuandika kitu kisayansi na kinahusisha vipimo ni lazima tuzingatie SI unit. Kwa hiyo mfano wa physical quantities na hizo SI unit zake, wa kwanza ni time. Kwa hiyo tunayo time ambayo SI unit yake ni seconds na abbreviation ya hii second ni small letter s. Pia tunayo length ambayo SI unit yake ni mita na abbreviation ya mita ni small letter m. Tunayo mass ambayo SI unit yake ni kilogram na unit symbol yake ni K capital letter and G small letter. Tunayo volume ambayo SI unit yake ni meter cubic ambayo abbreviation ya meter cubic ni M small letter power 3. Also we have density, its SI unit is kilogram per meter cubic and this is the unit symbol. Electric current, which SI unit is ampere and the abbreviation for ampere is capital letter A. Kwa hiyo tusije tukaja kuchanganya kwamba kwenye capital letter tukaweka small letter, kwenye small letter tukaweka capital letter. Hapo tutakuwa tunamaanisha vitu vingine nje na hivi ambavyo tunavyoongelea. And the last one kwenye mfano wetu ni amount of substance, hii hapa chini. Tunapoongelea kwamba amount of substance ni kiasi cha kitu, hii inapimwa katika SI unit ya moles na abbreviation of moles ni M capital letter O L. Tunaingia part ya pili ambayo ni physical quantity. Tunapoongelea physical quantity tunasema is any measurable quantity. Kwa hiyo kile kitu chochote ambacho tunaweza tukakipima, example tunaweza tukapima miaka, mtu fulani ana miaka fulani. Kumbe ile pale tunasema ni physical quantity kwa sababu tumeweza kupima, na pale kwenye kupima miaka physical quantity iliyotumika ni time. Kwa hiyo huo ndo mfano wa physical quantity. Physical quantity are divided into two. Kwa urahisi wa kuzisoma, physical quantities zimewekwa katika makundi mawili, ambalo kundi la kwanza ni fundamental quantities na kundi la pili ni derived quantities. Tutaanza kuiangalia fundamental quantities and then tutakuja kumalizia na derived quantity in the next video. Tunapoongelea fundamental quantities tunasema kwamba are the quantities that cannot be expressed in terms of other quantities. Kumbe hizi hapa zenyewe kama jina lilivyo fundamental foundation, zenyewe ndo msingi wa quantity, msingi wa physical quantities nyingine. Kumbe hazitegemei quantity yoyote ili zenyewe ziweze kuwa expressed. Kwa hapa tunapata idea kwamba derived quantity zitakuwa ni zile quantity ambazo zinazitegemea sasa fundamental quantities ili ziweze kuwa expressed. There are many fundamental quantities. Tunajua kwamba fundamental quantities zipo nyingi, but the basic fundamental quantities are, lakini zile ambazo ni basic, ni base ya hizi zingine ni one length, mass na ya mwisho ni time. Kwa hiyo tuangalie hapa mifano ya hizi fundamental quantities. Hapa tukiwa tunaziangalia hizi fundamental quantities hizi ambazo zipo kwenye red hizi zote tunasema hizi hapa ndo basic fundamental physical quantities, na hizi hapa ambazo zipo kwenye blue tunasema hizi ni other fundamental quantities, lakini hizi zote kwa ujumla tunasema ni fundamental quantities. Kwa hiyo hapa tunazo quantities upande huu, hizi zote ni quantities, physical quantities ambazo ni fundamental, and then hapa tuna SI unit zake na hapa tuna symbols za hizi SI unit.
Basic fundamental quantities. Tuanze na zile tatu za mwanzo, tuanze kuielezea moja baada ya nyingine, tuone ipoje, inafanyaje kazi, inahusika na nini. Kwa hiyo kama tulivyoona awali kwamba tunazo basic fundamental quantities tatu ambazo ni mass, length na ya mwisho ni time. Kwa hiyo tukianza na moja baada ya nyingine, hapa tunayo mass. Tunapoongelea mass, tunasema mass is a quantity of matter a body contains. The SI unit of mass is kilogram. Kumbe mass inakuwa expressed in kilograms. Pia hii mass ina unit ambazo hizi units ni pamoja na gram, milligram pamoja na ton. Mass is not similar to weight. Tumeona kwamba haya maneno kwenye Kiingereza yanatumika interchangeably, kwamba sehemu ya matter, sehemu ya mass unaweza ukaweka weight na sehemu ya weight unaweza ukaweka mass, lakini physics imekataa hichi kitu kwamba mass haifanani kabisa na weight. Sasa tuangalie baadhi tu ya utofauti ili tuwe na aware na haya maneno tuweze kuyatofautisha kuanzia sasa, ingawa uko mbele kwenye derived quantity pia tutakuja kuangalia differences between mass and weight, kwamba mass and weight zinapishana nini. Kwa huu upande hii itakuwa ni mass na huu upande utakuwa ni wa weight. Number one, tunasema kwamba mass is a quantity a body contains. Kumbe mass ni ule uzito wa kitu ambacho unakuwepo nacho, lakini tukija kwenye weight tunasema is the measure of gravitational pull on an object. Kumbe hii hapa moja kwa moja inaonyesha kwamba weight ni force, lakini hii hapa ni quantity, mass ni quantity. Tukija kwenye difference ya pili ambayo kwenye upande wa mass hapa nasema kwamba SI unit of mass is kilogram, lakini SI unit ya weight ni newton. Number 3, mass is measured by using a beam balance, lakini weight is measured by using a spring balance. Kwa tunaona kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, tukianzia kwenye definition, SI unit, tukija kwenye instrument zinazotumika kupima, lakini pia tunasema mass is the scalar quantity. Tutakuja kuziangalia huko mbele, what are the scalar quantity, what are the vector quantity kwenye the next video. Na ya mwisho tunasema kwamba mass does not change with the place. Kwa hiyo nayo tutaenda kujifunza kwamba mass yenyewe haiwezi kabadilika. Mass ya Kigoma ndo ile ile mass ya Rwanda, mass ya USA. Kwa mfano umebeba jiwe, jiwe hilo lina mass ya 5, ukaenda nalo Uganda litakuwa na mass hiyo hiyo, ukaenda nalo kwenye bahari bado mass yake itabaki kwa vile vile, lakini ni tofauti na kwenye weight. Weight ya kitu ukiweka kwenye maji inabadilika, ukiweka kwenye hewa inabadilika, ukienda kwenye mwezi inabadilika. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunakizungumzia, tutakuja kuona katika the next video more in detail. Kwa hiyo mass tunaweza tukaipimaje? Mass tunaweza tukapima kwa kutumia vifaa vingi tofauti tofauti, lakini tukiwa maabara tunatumia triple beam balance au electronic beam balance. Jina lingine la electronic beam balance ni digital beam balance. Kwa hii hapa ndo tunaita triple beam balance na hii hapa ndo electronic au digital beam balance. Triple beam balance. Tuanze na moja baada ya nyingine. Tuanze na triple beam balance. Jua kwamba triple beam balance is an instrument used to measure mass of small objects. Kwa hiyo inatumika kupima uzito wa vitu vidogo. Hatuwezi tukapima magunia kwenye triple beam balance hizi ambazo tunazitumia maabara. Kwa mule tunaenda kupima uzito wa vitu vidogo. Kwa mfano, tunaweza tukapima maji yaliyopo kwenye bika, tunaweza tukapima bika, tunaweza tukapima granules mbalimbali. Its SI unit of measurement is gram. Kumbe tunapopima mass kwa kutumia triple beam balance, jibu tutakaolipata ni lazima liwe kwenye grams. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani hii inapima vitu vidogo.
It is called triple beam balance because it contains three beams. Kwa hiyo imepewa jina kutokana na yenyewe ilivyo. Kwa hiyo triple tunajua maana yake ni tatu, ambayo ni hii three beams. Kwa hiyo kumbe triple beam balance ina three beams. Kwa hiyo each beam consists of specific standard mass markings. Kwa hiyo kila beam ina vipimo vyake tofauti na beam nyingine. Beam ya kwanza ina interval ya kati ya 100, 200, 300, 400, 600. Lakini tukienda kwenye beam ya pili yenyewe ina 10 gram markings, kwa hiyo ina interval ya 10 10. Na beam ya mwisho ambayo ni ya tatu yenyewe ina interval ya 1 gram. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunaweza tukaitumia beam balance, triple beam balance, jinsi ya kupima. Before getting so far, ngoja tuangalie kwanza triple beam balance the way ilivyo na tuielewe. Yeah, hii hapa ndo triple beam balance. Kwa tunapoongelea pani ni hii hapa, then tunapoziongelea beams ni hizi hapa. Hapa mbele tuna beam ya kwanza, kati tuna beam ya pili na huku mwisho tunao beam ya tatu. Tukija tukiangalia closer kwa karibu zaidi ili tuweze kuzielewa hizo markings zilizowekwa, hii hapa ndo markings ambazo zipo. Kwa tunasema kwamba zipo ambazo zimeachana kwa mia mia, zipo ambazo zimeachana kwa kumi kumi, na hii ya mbele kabisa zimeachana kwa moja moja. Kwa hiyo tuangalie ni kwa jinsi gani tunaweza kutumia triple beam balance kupima uzito wa kitu. Empty the measuring pan and move all the three weights to the left of the beam. Kwa kitu cha kwanza tunaenda kui-empty pani yetu. Kwa hapa kwenye hii pani tunahakikisha hamna kitu, na hizi hapa weights zote, hii ya kwanza tunairudisha kulia, kama hii tayari ipo kulia, lakini hii hapa inasoma 100, kwa hiyo tutairudisha huku kushoto. No, sorry, ni kushoto. Na hii hapa tunairudisha huku kushoto. Hiyo ndo hatua ya kwanza ya kuifuata. Second step, place an object to be measured on the pan. Kwa hiyo pale kwenye pan tunaweka kile ambacho tunataka tukipime. Number 3, move 100 gram weight to the right until the pointer drops. Kwa hiyo tutakuwa tunaisogeza ile beam, okay, tutakuwa tunaisogeza ile weight ambayo ni kubwa ambayo ipo kwenye interval ya mia mia. Tunaisogeza hatua moja moja, tunaitoa kwenye sifuri tunaweka kwenye 100, tunaitoa kwenye 100 tunaweka kwenye 200 mpaka tuhakikishe imedrop. Hii sehemu ambayo tunaongelea kwamba hii itakuwa imedrop ni hapa. Tunapoongelea kudrop maana yake ni hii hapa itashuka chini. Kwa hiyo hapa kama tunavyoiona hii ipo katikati, ipo kwenye reference point. Kwa hiyo haijaenda juu wala haipo chini. Kwa sisi tutaisogeza hii beam taratibu hadi tuhakikishe hii hapa ime drop. Na baada ya hii beam kudrop the reference point, tutaisoma ile point ya nyuma. Kwa mfano tumesogeza hadi kwenye 100, baada ya kuweka tu kwenye 200 ikashuka chini. Kwa hiyo tutaisoma namba ya nyuma, hatutoisoma ile 200. Kwa hiyo tutaichukua ile 100 ndio tutaisoma na tutainoti pembeni. Hatua inayofuatia, hii beam tunairudisha nyuma kwenye ile 100 ambapo ilikuwa imeifanya hii hapa point haija drop down the reference line. Pia hatua ya pili tutatumia next step, tutaanza kusogeza hii beam ya 10 10. Kwa hiyo hapa tutaisogeza, tutaitoa kwenye sifuri tutaweka kwenye 10, 10 tutaweka kwenye 20, lakini lazima tuhakikishe beam ya mwisho ni pale ambapo hii hapa ita drop chini, hii beam zote zitaenda chini, yani ile pointer itashuka chini. Kwa hiyo tukisogeza kwenye 10, tukiona bado tutasogeza kwenye 20, kwenye 30 and so on. Kwa hiyo ikifika kwa mfano let's say tumefika kwenye 20 ka drop chini, maana yake tutaisoma hii namba ya nyuma yake ambayo ni 10, na hii beam tutairudisha kwenye 10 ambapo itaifanya isifanyaje, isi drop. Lengo letu sio pointer ku drop, lengo letu ni pointer ku balance kwenye sifuri. Kwa hiyo lengo hapa ni hii pointer isishuke chini wala isipande juu, i remain hapa hapa katikati. Ndio maana ikishuka chini tunazirudisha hizi weights nyuma na tunairekodi ile namba ambapo weight ndio imebaki. Kwa kama tulivyoona, tutafanya hivyo kwa kutumia 10 gram weight, na baada ya hapo tutarekodi. Lakini step hii hapa tutaanza kuisogeza. Kwa hiyo hatua inayofuatia ni hii hapa, tutaanza kuisogeza taratibu hadi tuhakikishe hii pointer yetu imebakia kwenye zero. Ili tuweze kupata uzito wa hicho kitu ambacho tulikuwa tunakipima, tutachukua value zote ambazo tumezipata kwenye bimu ya 100, bimu ya 10 na bimu ya 1, zote tunazisum up. Na baada ya kusum up, uzito tutakaopata utakuwa ni x gram. Unit ya beam, triple beam balance ni grams. Kwa mfano, what is the reading on the beam below? Kwa kwenye hii beam ya hapa chini tunaulizwa kwamba hapa hiki kitu chetu ambacho kipo hivi tunasema kitakuwa kinasoma ngapi? Bimu ya kwanza tunaona hapa inasoma kwenye 20, bimu ya pili inasoma kwenye 10 na bimu ya tatu inasoma kwenye 2. Kwa hiyo obvious tutazichukua hizi zote tutaziadd. Kwa hiyo tutachukua 20 tuna add na 10, tuna add na 100, then tuna add na 2. Kwa hiyo ni 20 plus 10 plus 20 plus 100 gram plus 2 grams, ambayo jibu letu ni hili hapa 122 grams.